Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo yanaendelea huko Bunju jijini Dar es Salaam, Clatous Chama pamoja na Miraji Othman Sheva wamepewa program matata ili kurejesha makali yao pale michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara itakaporejea. Chama alikuwa Zambia baada ya ligi kusimamishwa kutokana na janga la virusi vya korona na aliweza kurejea nchini Juni 7, huku Sheva yeye alikuwa nje ya uwanja tangu Disemba mwaka jana kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Kwenye mazoezi ambayo Simba wanaendelea kuyafanya ndani ya viwanja vya Mo Simba Arena, kocha wa viungo Adel Zrane alikuwa akiwasimamia kufanya mazoezi hayo wakitumia kiwanja cha nyasi bandia. Programu ya kwanza ambayo alitumia muda mrefu ni kuifanya ilikuwa ni umiliki wa mpira, kisha likaja zoezi la kupiga pasi, na programu ya tatu ilikuwa ni kulenga shabaha kwa nyota wao. Bali na programu hizo, wachezaji hao walikuwa wakikimbia mbio fupi fupi na kuruka koni pamoja na kuchezea mpira. Yote kwa pamoja ni kuweza kuwarejeshea ile physical fitness, lakini pia kurejesha makali yao katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na kipindi hichi ambacho walikuwa hawajafanya muda mrefu kutokana na Sheva kuwa na majeraha, yani injury, pamoja na Chama kuwa kwenye mapumzikoni. Lakini pia kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimebadili mfumo wa aina ya uchezaji kikirejea kule alipowahi kutumia miaka miwili iliyopita. Hapa namzungumzia kocha wa zamani wa klabu ya Simba Pierre Lechantre akisaidiana na Masoud Djuma. Kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck ameweka mkazo katika suala la kucheza na kushambulia na pia kukaba na kumiliki mpira katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Katika mechi ya kirafiki ambayo Simba ilicheza dhidi ya Transit Camp ya ligi daraja la kwanza wanakuweza kushinda mabao 4-0. Sven alianza na mabeki wa kati watatu ambao walikuwa ni Yusuf Mlipili, Tyron Santos na Erasto Nyoni. Na mara ya mwisho Simba ilipangwa timu hiyo, yani staili hiyo ambayo alipanga juzi Vandenbroeck ilipangwa misimu miwili iliyopita wakati Mfaransa Pierre Lechantre alipokuwa akiwatumia Juuko Murshid, James Kotei pamoja na Yusuf Mlipili katika eneo hilo. Pia Sven aliwataka mabeki wa pembeni Shomari Kapombe akiwa kulia na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kushoto kucheza kama mawinga na kushambulia kupitia pembeni, na mawinga hao walikuwa pamoja na Rashid Juma na Deo Kanda kuingia eneo la katikati na kucheza nyuma ya mshambuliaji ambaye alikuwa ni Meddie Kagere na pia Mzamiru Yassin akicheza kama namba 10. Kiungo wa kati ambaye alikuwa ni Gerson Fraga, jukumu lake lilikuwa ni kulinda safu ya ulinzi ambayo ilikuwa ikibaki na mabeki watatu na muda mwingine kuongeza nguvu katika kushambulia na hivyo kuwapo wachezaji watano kwenye eneo la timu pinzani. Mbinu hiyo ilionekana kuisaidia Simba kwani ilimiliki mpira muda mwingi kwa maana ya kupasiana pasi ndefu ndefu na fupi na kuzuia mashambulizi ya timu pinzani, yani Transit Camp. Mfumo huo wa 3-5-2 sio mgeni katika kikosi cha Simba kwani Simba iliutumia msimu wa 2017-18 na ukaipa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara chini ya Pierre Lechantre baada ya kukosa kwa takribani misimu mitatu mfululizo. Pia ilifika hatua ya pili ya kombe la shirikisho ambapo iliondolewa katika hatua ya pili na klabu ya Al Masry kwa bao la ugenini mara baada ya mechi ya kwanza Dar es Salaam kumalizika kwa idadi ya sare ya mabao 2-2, na timu ziliporudiana kule Misri hazikuweza kufungana na hivyo Simba ikaweza kuondoshwa kwa kuruhusu mabao mengi nyumbani ambayo ilikuwa ni sare ya mabao 2-2. Hiki ambacho unakiona katika mazoezi yetu ndiyo tunakwenda kukitumia na kukifanya katika mechi zetu za mashindano. Ndio maana tumetaka kucheza mechi bila watu wengine kuona, ila kwa kuwa uwanja wetu hauna uzio ndio mmepata nafasi ya kuja kushuhudia, Sven alisema baada ya mchezo huo uliofanyika katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Kipa chaguo la kwanza katika kikosi cha Simba Aishi Salum Manula alisema matokeo si kipaumbele katika mechi za maandalizi ya timu hiyo, bali jinsi kikosi hivyo kitakavyokwenda kucheza katika michezo ya mashindano ndo kipaumbele chao cha kwanza. Nadhani hapa kwetu kwanza tunaangalia mapungufu na ubora wa timu yetu ili kwenda kuyarekebisha na kufanya vizuri katika michezo ya mashindano.
Na baada ya hapo ndio tunaangalia tumemaliza na aina gani ya matokeo kwa maandalizi haya, alisema Aishi Salum Manula. Kwenye mechi hiyo ya kirafiki ambayo mabao ya Simba yalifungwa na Gerson Fraga, Tairone Santos, Kagere pamoja na Deo Kanda. Lakini pia wakati kikosi cha Simba kikichuana katika michezo hiyo ya kirafiki, kiungo wake Clatous Chama alikuwa katika uwanja wenye nyasi bandia akifanya mazoezi peke yake. Alianza kufanya mazoezi hayo ambayo yalikuwa ni ya viungo na nguvu tangu mechi hiyo ilipoanza mpaka ilipomalizika, huku akisimamiwa na kocha wa viungo wa timu hiyo, namzungumzia Adel Zrane. Chama alipanga koni uwanja mzima huku akiwekewa maputo na alitakiwa kufanya zoezi kwa kufuata maelekezo ya Zrane, na kila alipokosea Zrane alimtaka kurudia zoezi hilo ambalo alikuwa amekosea. Adel Zrane alisema baada ya mazoezi hayo kuwa alimfanyisha Chama mazoezi magumu na viungo ili kujua kama alikuwa anafanya mazoezi na pia ili kumfanya awe katika kiwango kimoja na wachezaji wenzake ambao walianza mazoezi mapema kuliko jinsi ambavyo alikuwa yeye mwenyewe Clatous Chama. Wachezaji wote wa kikosi chetu walianza na mazoezi magumu na baada ya hapo ndipo waliingia kwenye mazoezi mepesi na kuchezea mpira kama hivi mechi. Kwa maana hiyo Chama naye anatakiwa afanye mazoezi magumu ili aweze kufika, alisema Adel Zrane ambaye ni kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kutolewa ama imeweza kuonekana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika mazoezi ambayo yanaendelea katika kujipanga na kurejea kwa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo ratiba yake tayari imeshatangazwa na Simba kwenye ile hatua ya robo fainali Juni 27 watapambana na Azam FC kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Lakini kabla ya hapo michuano ya Ligi Kuu atakuwa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao pia mchezo huo utapigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi yote haya ambayo yanaendelea ni kwa ajili ya michezo hiyo ya Ligi Kuu, lakini pia mchezo huo wa robo finali dhidi ya Azam Sports Federation, dhidi ya Azam FC kwenye kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia tumeweza kusikia taarifa za kubadilika kwa mfumo ndani ya kikosi cha Simba. Kama unakumbuka mfumo wa 3-5-2 ambao alianza kuutumia Masoud Djuma kabla ya kuajiriwa kwa Pierre Lechantre, Simba ilikuwa inashambulia kwa kasi sana na ilikuwa ikitengeneza mabao mengi sana, hasa upande wa kulia ambapo alikuwa anapita Nicolas Gyan ambaye alikuwa anachezeshwa kama wingback, na upande wa kushoto ambapo alikuwa anatokea Mohamed Hussein Zimbwe Junior na kuwasababisha kina Emmanuel Okwi kule mbele waweze kufunga mabao mengi, kina John Raphael Bocco pia waweze kufunga mabao mengi katika msimu ule ambao Simba iliweza kutoa taji la ubingwa wa Ligi Kuu mara baada ya kuwa imelikosa kwa takriban misimu mitatu mfululizo. Lakini kitu hicho kimeonekana kwenye mchezo dhidi ya Transit Camp. Mwalimu Sven Vandenbroeck alikuwa anautumia mfumo huo katika kubadili mbinu zake ambazo pengine wapinzani wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la Azam Sports Federation Cup watakuwa wameshazisoma. Kwa hiyo ameona aje na mbinu mpya kwa ajili ya kuimplement kwenye mechi hizi chache ambazo zimebaki kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu, lakini pia kwa ajili ya kutoa ubingwa wa kombe hilo la shirikisho. Kwa hiyo tukashuhudia Mohamed Hussein akipangwa upande wa kushoto kama wingback, lakini pia Shomari Kapombe upande wa kulia naye akipangwa kama wingback. Kwa hiyo kazi yao kubwa ikawa ni kupandisha mashambulizi, huku mawinga ambao walikuwa wamepangwa siku hiyo Deo Kanda pamoja na Rashid Juma wakitakiwa kuingia katikati na kumsaidia Meddie Kagere katika eneo la ushambuliaji, huku Mzamiru Yassin naye akiwa ni juu amechezeshwa kama namba 10. Kwa hiyo ndo maana tukashuhudia wachezaji wote waliokuwa eneo lile la ushambuliaji la Simba waliweza kufunga mabao. Hapa namzungumzia Meddie Kagere ambaye alikuwa ndo mshambuliaji katika kikosi hicho, sambamba na Deo Kanda naye alikuwa ni mshambuliaji kwenye kikosi hicho, wakaweza kufunga mabao katika mchezo huo dhidi ya Transit Camp. Kwa hiyo mbinu hiyo pengine tunaweza kushuhudia mwalimu akija kwenda nayo katika michezo ambayo imesalia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup, japo changamoto inaanza kuonekana kwenye eneo la defense ambalo limeweza kuruhusu mabao katika michezo hiyo miwili ya kwanza, wakiruhusu mabao mawili dhidi ya Transit Camp, lakini pia wakiruhusu bao moja dhidi ya KMC ambao walitangulia kufunga bao kabla ya nahodha John Raphael Bocco kuweza kusawazisha na baadaye kufunga bao la ushindi, na Ibrahim Ajib akaja kufunga bao la mwisho na la ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo inaipitia Simba hivi sasa, lakini kadri jinsi ambavyo umesikia maelezo ya Vandenbroeck, Anaendelea kufanyia kazi swala la ulinzi na pengine wata improve pale michuano ambapo ya ligi kuu itaweza kurejea na kombe hilo la shirikisho. Hebu nipe komenti yako, pengine unaukumbuka ule mfumo ambao walikuwa wanatembea nao Masoud Djuma na mwalimu Pierre Lechantre, unaukumbukaje ule mfumo ule? Unahisi utaweza kufanya kazi kwa aina ya nyota ambao wako ndani ya kikosi cha Simba kwa hivi sasa?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.